Rais wetu anayetaka tumuite mama ni mama yake Abduli. Ni mama yangu alishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo sio mama yangu. Watamuita rais, tamuita rais. Rais wetu ndiye aliyemwagiza waziri wa ujenzi na uchukuzi kwenda kusaini huu mkataba. Kwa kawaida, ndugu zangu wa Maswa, marais, ukiangalia mikataba yote ya uwekezaji ya nchi hii hutaona mkono wa rais. Na nasema hivi kwa sababu mimi nafahamu habari ya hii mikataba kuliko mtu yeyote kwenye lile bunge, kama sio kwenye ile serikali yote. Nimehangaika na mikataba ya kina Mkapa na Kikwete na Magufuli, ninayajua. Marais huwa hawaweki mikono yao kwenye mikataba, na hawaweki mikono yao kwenye mikataba kwa sababu mikataba mingi hii ni mabomu. Mikataba ambayo tumeingia na nchi mbalimbali imetuingiza kwenye matatizo makubwa, na marais huwa wanajua kwamba hii mikataba ina mabomu. Akiweka mkono wake hataweza kujificha bomu likilipuka. Kwa haandiki jina lake wala kuweka sahihi yake, ili mambo yakiharibika aweze kusema wewe waziri, wewe ndio uliye saini, ondoka, ondoka. Awe na uwezo wa kumtoa kafara waziri anayehusika ili rais apone. Rais kutoweka mkono wake kwenye mkataba kunampa fursa na nafasi ya kutokulaumiwa moja kwa moja. Atapata kisingizio, sikushauriwa, sikujua au chochote kile. Mkataba huu kwa mara ya kwanza, mkataba huu una mkono wa rais, na mkono wenyewe wa rais una maneno yafuatayo. Nataka myaelewe vizuri, wananchi wa Maswa. Una maneno yafuatayo: Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kutia saini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu ubia wa kiuchumi na kijamii juu ya uendelezaji na uboreshaji wa bandari za baharini na maziwani nchini Tanzania. Umetiwa saini leo Dodoma, Tanzania, leo tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na chini yake kuna lisahihi refu na maneno Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya maneno yamemfunga rais. Hawezi akasema huu mkataba alishauriwa vibaya, kwa sababu yeye ndio amemwagiza waziri. Amesema na kuagiza na kukupa mamlaka ukasaini.
Hawezi kukwepa hili zigo, hili bomu hawezi akamsingizia mtu yeyote, ni la kwake. Sasa kwa sababu ameliweka, nitawaambieni kitu kingine. Kwa sababu amejifunga mikono mwenyewe, nitawaambieni huyu rais hakuusoma wala hakuuelewa mkataba huu, hakuusoma wala hakuuelewa huu mkataba. Kama angeusoma na kuuelewa, asingetia sahihi yake kama alivyotia hapo. Angemwambia waziri Mbarawa kwa mdomo tu kasaini, na waziri angesaini, na bado mkataba ungeifunga nchi, pamoja na kwamba hauna mkono wa rais, kwa sababu kwa sheria zetu, kwa katiba yetu ya sasa, waziri akiweka mkono wake kwenye jambo lolote, ni serikali imeweka mkono wake, ni serikali imeamua. Kwa haya maneno ya rais hayakuwa na maana yoyote kisheria, hayana uzito wowote kisheria. Lakini ukiyaweka kwenye mkataba namna hii, siku kikiharibika huna pa kutokea, kwa sababu utaambiwa ulisaini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.